Sasa baba mwanangu.
Salama. Hebu njoo kwanza tuzungumze kidogo mawili matatu.
Hata maji sikinge.
Hautaki maji hapo, hayakatiki hayo. Hayo sio dawa, si nini pipa hilo limejaa. Sasa naona mumeo sijamuona siku mbili tatu hizi.
Haya, niambie. Ah, ni kweli hayupo, ametoka kidogo.
Sasa nimekuita hapa bwana kwa sababu kodi hapa imebaki siku mbili au tatu iishe. Sasa na mimi nina mawazo ya kupandisha kodi. Sasa kabla mawazo yangu ya kupandisha kodi hayajakaa vizuri, naomba muilipe kabla ya hizo tarehe. Umwambie mumeo.
Ah, sawa basi haina shida, mimi nitampigia simu afu ataisave siku mbili hizi tatu. Haina shida, haitafika hiyo tarehe baba mwanangu.
Maana bwana mke wangu anakaribia kurudi. Sasa mke wangu akirudi hapa, sisi hatuna mjadala, tutapandisha kodi kwa sababu mimi namjua yule.
Yaani nilijua kuzunguka kote lazima utatokea na topic hiyo. Sijui kwa nini wewe baba. Ila siseme sana sije nikafukuzwa bure na vyombo nikatolewa nje. Haya, nimekuelewa.
Haya, unielewe hivyo hivyo.
Haya.
Kaka, samahani. Sasa hizi. Samahani kakaangu, maana nimehangaika mwenzio huku kote, mimi ni mgeni hapa. Nilikuwa naulizia sehemu wanapouza nini nyanya vitunguu, ninamaanisha genge.
Ah. Alo. Jamani. Hivi kwa mimi mbona mimi haya maisha yangu sielewi? Eh? Mbona mimi na bahati mbaya? Au mimi na gundu? Eh? Au mimi na kimavi? Eh? Jamani. Kwa nini mbona mimi napata watu ambao wanauliza maswali ya kipumbavu? Yaani maswali hata sielewi. Eh? Mtu anakuta anapata mtu anauliza sio mambo ya mkaa. Mwingine genge. Eh, mwingine hadi guest. Mbona mimi sipati mtu anauliza mambo mimi ya mahusiano? Mbona sipati hata mtu ambaye anataka kunipa nyumba? Mbona sipati ya watu eh? Eh? Eh?
Samahani kakaangu, samahani.
Umesikia dadangu? Sikiza dadangu. Umenielewa sikiza. Mimi hata nilipokuwa shuleni dadangu nilikuwa nakaa nama nyuma kwa sababu sitaki maswali ya kipumbavu. Cha kushangaza walimu wanafuata eti mimi nyuma hujauliza maswali. Eh? Jamani. Mbona jamani mimi mbona mimi na maisha yangu yakuwa hivyo? Mbona sielewi? Ah.
Samahani kama nitakuwa nimekuchanganya.
Eh.
Ila mimi niko serious. Unaona jua linavyowaka hivi.
Eh, jua kali.
Nimehangaika kakaangu. Ninachokuuliza mimi ni genge, sitaki chongine chochote hizo gesti, sijui shule ilikuwa ngapi, sijui na nini. Mimi nataka genge.
Sawa, hujakosea. Ila uzuri hamna kichoharibika. Unaelewa? Mimi mwenyewe nauza hivyo vitu. Ah, dada, hujanielewa?
Hebu acha basi masiala, mimi niko serious unajua. Unajua nimetoka mbali huku nahangaika na hili jua.
Dada, sikiliza. Mimi mwenyewe nauza hivi vitu, nauza nyanya na hivyo vitu unavyosemea.
Wewe unauza nini bwana?
Nyanya, vitunguu, bamia, nyanya chungu, nyeupe kama wazungu wa Uingereza, nauza. Dadangu niamini au?
Ah, kauze mataila nzio.
Ah, mimi taira.
No. Hivi umebeba zawadi gani? Mama nimeshinda hata kukuuliza.
Zawadi utaiona tu. Mimi si ndio nimefika? Utaiona.
Maika tumefika muda mrefu, umeshapumzika, umeshafanya kila kitu, tunaambia ndio umefika kweli?
Ndio nakwambia hivi. Soon utaiona. Sawa.
Haya.
Vipi maendeleo ya hapa nyumbani? Maendeleo ya hapa nyumbani vipi?
Alafu umenikumbusha. Huyu wa mzee mke wangu atarudi.
Mama.
Hey, asubuhi ati naenda bombani pale.
Nipe ubuyu.
Kanisimamisha cho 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 cho, nikamwambia, "Hey, baba nisichote hata maji. Nimekwambia njoo. Kwanza huyu mwanaume wako yuko wapi?" Nikamwambia hayupo kasafiri. Hey, kodi yenu imebaki siku mbili. Nijue mnalipa kama vipi muondoke. Mke wangu akirudi hapa, yani mngekuwa mshatolewa vitu nje.
Sasa huyo mzee jamani, kodi yenyewe haijaisha. Kelele zimeshaanza. Anataka kupandisha kodi?
Ndio alivyosema.
Ah.
Hey, balaa
Sasa huyu mzee huyu sisi tumpe, takiwa tumlipe miezi mitatu tukiwa tunaendelea na shughuli za ujenzi kule.
Kwani babe, kule ujenzi umefikia wapi?
Ujenzi pale ndo tumeanza hapo, tunasafisha shamba pale, mafundi waje wachimbe msingi, mambo mengine yaendelee.
Hivi mlipe miezi 6.
Miezi 6.
Ili tukae kwa amani. Japokuwa kero kero zake zile afadhali tumezizoea.
Kuliko ukienda nyumba nyingine wewe uanze tena kero, uanze kumzoea mtu, sio ufanye nini. Bora hata huyu mzee kidogo. Tushamzoea, tunachambana naye hapa, akitoka aka roho yake burudani, unajua?
Ndio.
Hawezi kukaa bila kuchambana na wapangaji wake.
Mzee wa mke atarudi. Kila siku atarudi.
We.
Sasa anaishije huyu? Basi bwana, ni wazo zuri. Tumpe miezi 6 yake atulie.
Bwana mheshimiwa. Bwana, mimi nimekuja hapa. Kuna kitu kinanisumbua sana akili yangu. Kitu cha kwanza bwana. Yaani maisha yangu mimi naona siyaelewi kabisa.
Hey.
Ni maisha yangu naona yamekuwa magumu kabisa, yani nakuwa sielewi. Kipato changu naona yani hakinikimu mahitaji nyumbani kwangu. Sasa blaza, wewe unatokaga, unarudi, umeelewa eh? Nikaona nikushirikishe kwenye hili jambo. Umeona eh? Wewe unafanyaga kazi huko mwenzangu huko mjini, umeelewa eh? Sasa nikawa naomba na mimi una kufanya kazi huko, na mimi niende nikafanye kazi unafanya wewe ili nipate kipato kinachokizi mahitaji nyumbani kwangu blaza.
Sawa, upo sahihi Bwana John, lakini kitu ambacho hujakielewa unajua unaweza ukahisi kwamba mimi nafanya kazi kubwa, kwamba naingiza kipato kikubwa, lakini ukija kuangalia kiuhalisia, wewe unafanya kazi kubwa na unaingiza kipato kikubwa, lakini ile ni mipango kwamba unatakiwa upange kwamba inatakiwa nipite njia hii hapa ikusudi nifike hapa, nitumie yani njia hii hapa ili nifanikiwe kupata kitu fulani. Sasa wewe mzee kwani unajua mimi nafanya kazi gani? Hujui. Unaona unasema kwamba nikupeleke wapi? Kazi ninapofanya kazi mimi. Kwani unafanya kazi gani? Na unaingiza kipato bei gani hapo kazini kwako kwa siku?
Blaza, kwenda kufanya kazi napambana, jinsi ninavyopambana kwa siku siwezi kukosa 45,000 mpaka 50,000.
Unaona sasa? Unaona nikakwambiaje? Wewe usifikirie kwamba unafanya kazi si kwa ilipi si ukizi mahitaji, inakizi sana. Ila mipango bado hujaweka sawa. Mimi kazini kwangu pale sikufichi. Nimepambana sana, nimepigana leo ndio leo nimezipata 30,000. Nimekosa kosa 25 20 fresh baridi barafu tunaishi. Na kingine cho kiswa mke wangu mimi asharizia maisha yangu niliyokuwa nayo. Yule mtoto sio wa mjini yule, nimetoa shamba. Unaona? Sasa wewe mke wako yule umeoa mtoto wa mjini. Kitoto chenye kwanza kina minywele midred kama kinavuta bangi kile. Huyo mwanamke hujue. Unaona? Jewe mdomo mwenyewe mweusi mweusi kama kinavuta ugoro kile. Kwani umemtoa wapi yule? Umemtoa Kimboka au umemtoa wapi?
Nisikilize. Hapana. Ngoja nikwambie kitu. Mimi mwenyewe mke wangu sikumuelekeza kwamba eti mimi na maisha safi. Umeelewa? Lakini mimi nashangaa sana. Kila ninachopata anasema sijui jirani yake, sijui mama Rozi, sijui ana mume wake anamwachia sijui 60,000 kwa siku. Nikamwambia sasa maisha gani nafikiri unataka tuishi hayo? Na mimi itafikia wakati yani hairiziki ninachokipata. Ndio maana nikaona na mimi basi kazi unaoifanya wewe, na mimi basi nikaifanye. Ili nimridhishe mke wangu.
Kwa hiyo mke wako ukimwachia elfu ngapi anasema haitoshi.
Haitoshi.
Unamwachia shilingi ngapi kwa siku?
Namwachia hata 15,000.
Mama.
Anasema mara bando.
Wewe umeoa mtoto wa Insta wewe. Watoto wa kizazi kipya wale.
Sasa unanisaidiaje?
Sasa hapa cha kukusaidia wewe, komaa na kazi yako na upangilie mipango yako fresh kwamba ratiba zikae hivi, mwelekeze maisha yanatakiwa yaende hivi.
Ya mapenzi mama, kitambaa cheupe. Oh, oh, kitambaa cheupe. Madama mapenzi mama, kitambaa cheupe. Oh, oh, kitambaa mapenzi mama, kitambaa cheupe. Ah. Ah. Eh, sasa hizi jamani. Yaani ujue shemeji. Shemeji unanisikiza kwa makini shemeji?
Ongea bwana, sikizi unafiki wako.
Ah, sawa. Shemeji, ujue nyinyi wawili mmependezana kichizi. Umenielewa? Cha kwanza shemeji yangu mimi ninachokupendea shemeji yangu ninachokupendea. Una shape kama Flaviana Matata. Alafu kingine nyinyi mkikaa wawili hivi, mkaa wawili. Umeelewa? Umeona hivi wawili hivi kikaa. Unaona kama Diamond na Natasha. Sio umenielewa?
Kwa hiyo mmependezana kichizi yani mjue.
Sitaki unafiki wako, sawa?
Eh?
Sitaki kunafikiwa. Wewe ni shemeji mnafiki.
Ah.
Kwanza yani una mambo yani ya kipuzipuzi, sitaki. Sitaki unafiki wako.
Ah.
Tafuta demu wako, kaa naye, ongea naye, mnafikiane. Sio mimi, sawa?
Ah.
Vipi bana mapungupungu?
Fresh.
Mke wangu Siza, haki ya Mungu nimekuchoka.
Mwenyewe nimekuchoka vile vile.
Ah, hey. Yaani nakwambia aje sitamani hata kukuona hapa ulipo.
Tena nipe talaka yangu.
Inakupa talaka kwani shida nini?
Ndio nipe talaka yangu, nimekuchoka mwanaume gani hujui hata kutoa huduma wewe.
Ah, sio kweli. Yaani wewe kila siku huduma, wewe unasemaje? Unakula, unaoga, lakini wewe mwanamke huna shukrani.
Hivyo una akili timamu wewe.
Na akili ndiyo.
Kwetu nilikuwa naoga, nilikuwa navaa, nilikuwa nakula, nilikuwa napenda. Sasa hivi nikikaa pale hadi kuku mimi ananicheka. Mtoto alikuwa mweupe, angalia sasa hivi unavyonifubaisha.
Haya kilichokusababisha uje kwangu ni nini?
Mimi nikikaa pale hadi kuku ananicheka kwa sababu yako.
Nimesha kuchoka. Yaani nimesha kuchoka kabisa. Nenda zako huko.
Nipe talaka yangu tena usinibabaishe.
Talaka nakupa ndiyo. Kwani wewe nani kila siku unanisumbua bwana? Nakuuliza kwani wewe nani?
Wewe.
Eh?
Ah, jamani.
Wewe nini?
Jamani vijana, mtasukumana hapo mtapasua bei ya nani, mtapasua kioo hicho. Mnajua bei ya kioo hicho? Eh? Sasa mnajua bei ya kioo. Alafu najua mimi nawastiri sana. Saa nyingine nimelala ndani naongea na mke wangu simu za mahaba, halo utarudi lini? Nyinyi mnanipigia kelele. Yaani kama mke wangu akirudi, aikuta huu ugomvi huu, hamchukui hata siku hizi mbili, ya tatu muondoka.
Hamna baba, sio hivyo. Huyu hapa mwanaume.
Hapana, mimi nimechoka. Wewe nenda tu kwenu bwana. Ah.
Naona maneno yake anayoongea. Sasa kama anambia mimi nenda nipe talaka yangu kabisa.
Alafu kitu kingine ngoja nikwambie. Unajua saa nyingine kuna vitu ambavyo mnavikosea. Unajua kama wewe mwanaume, sawa? Ukiwa na mwanamke mmoja ndio anakupanda panda kichwani. Lakini ukiwa na wawili watatu hawezi kupanda kichwani.
We mzee, wewe. We mzee, uishie hapo hapo.
Huyo mzee alitokea gari cha ukweli. Na mimi kwanza sasa hivi sikutaki.
Mwangalie bana, nawe kelele bana.
Nenda kutafuta chimbo lingine. Sio kila siku nakuachia tatu tatu alafu mwisho wa siku unanizingua. Sikutaki tena.
Unitake.
Eh.
Unitake na kuuliza.
Hivyo yani kitu shamalizana.
Unitake.
Dada, samahani. Sijui nimekufananisha.
Bila samani mdogo wangu, niambie.
Hivyo ndo unaishi pale kwa Dr. Konje?
Hiyo ndo salamu.
Samahani dadangu, tunajua asubuhi mambo mengi.
Habari yako?
Salama, toka.
Safi.
Hivi naomba niulize, yule Konje mnaishi naye vipi pale?
Kwa nini unaiza hivyo mdogo wangu?
Hujua simuelewi. Kuna siku nimekuja kutafuta chumba. Maneno aliyoropoka, kaongea kaongea hadi kanikera.
Wewe umekuja kutafuta chumba pale? Na afadhali hata ulivyokosa, maana usingeweza kukaa pale.
Kwa nini? Ana tabia gani kwani?
Yule mzee hujamjua eh? Yaani yule mzee ana mambo ya kike, mwanamke akasome.
Ndio tabia zake?
Yaani ni mbea, unajua mbea? Ni mbea kufuru mindani.
Hapo hapo. Juzi nimekutana naye nikiwa na bebi wangu, kalopoka maneno yamemtoka. Nusu kwa chika.
Nahisi hapo kaongea machache. Angeongea zaidi.
Anaonekana mwongeaje?
Baba alijakopa anasoma.
Na nyinyi mnaishi pale?
Tumemzoea hizo, tunaishi naye kama akichamba asubuhi, sio wenzetu maji ya kunywa. Mchana chakula cha mchana.
Si muame pale nyie mnang'ang'ania nini mzee kama yule?
Babu we. Maisha ya Bongo.
Mwaya bye.
Unajua nimewaita bwana hapa, sisi ni majirani. Sawa bwana. Lazima tuzungumze kama wanaume, eh? Mambo mawili matatu. Sawa? Maana bwana mimi mke wangu akirudi inawezekana vikao kama hivi visionekane. Unajua bwana, niambie kitu kimoja. Unaona kama juzi, umeona? Kijana wewe ulikuwa unagombana gombana pale na mkeo nini nini, umeona? Iko hivi. Unajua kofi utakalopigwa ndani na mpenzi wako haliumi. Yaani mkiwa ndani ukipigwa kibao na mpenzi wako hakiwezi kuuma. Lakini kibao utakachopigwa na mpenzi wako nje awe lazima kiume. Yaani uko nje na mpenzi wako paka kupiga kofi litauma. Kwa sababu pale linauma mara mbili.
Hilo kweli.
Kile kibao ulichopigwa na macho ya watu. Si mnanielewa vijana wangu?
Mimi nakuelewa.
Na mapenzi bwana, niwaambie kitu kimoja. Mapenzi yanataka uvumilivu sana, kuwekana chini sana. Kwa mimi sizungumzi sana, lakini bwana mimi niwape siri moja, mke wangu akirudi nadhani ndio mtajifunza mapenzi yalivyo.
Ah, jirani.
Jirani yangu unaenda hivi unaenda hivi, kwa sikuelewi.
Anaenda hivi lakini nimefurahi kukuona jirani yangu. Kwanza mambo kwanza jirani yangu.
Kwa mzima.
Mzima kabisa.
Mzima ndio.
Wewe unaelekea kwa jirani yangu?
Nimeenda dukani pale kwa mama.
Sawa, hamna shida jirani. Jirani, hauna mzigo wote unaohitaji leo?
Mzigo nyumbani hamna nini? Ehe, nimekumbuka. Juzi wewe mume wangu alikutuma bamia na chungu umetuletea?
Ah. Yeah. Ah, jirani yangu nisamee, jirani yangu mambo mengi, yani jirani yangu na mambo mengi kichwani.
Yaani ndio kwanza na miaka 22 na mambo mengi hivi.
Ah.
Na baba mwenye nyumba yangu naye atasemaje?
Nimekumbuka. Nimekumbuka kuhusu baba nyumba yangu, nakumbuka. Hivi na mama kuulize kitu kimoja. Baba nyumba yako unamuelewa kweli baba nyumba yako? Maki mimi simuelewelewi mambo yake anafanya, mimi simuelewelewi. Wewe unamuelewa kweli mambo yake anafanya?
Kafanya nini tena? Mbona mimi namuelewa?
Kwa sababu nikwambie kitu. Kwa sababu mimi kuna siku nimemfuma shemeji yangu. Hivi haujawahi kumuona na mwanamke hivi kule nyumbani kwa mkeo mnakaa? Hujawahi kumuona akiingia na mwanamke nyumbani pale?
Nimekumbuka. Huyo mwanamke kuna siku nilikutana naye.
Ehe.
Nilipokutana naye akaniambia hivyo hivyo anatoa malalamiko yao kuhusu baba mwenye nyumba wangu. Anasema sijui mara akamsimamisha na bwana wake, hata kuwagombanisha, sijui nini. Mimi siku nimekwambia yule mzee kidogo akili zake zinayumba. Akili zake haziko vizuri.
Licha ya akili kuruka, mimi na wasiwasi naye kwamba yule atakuwa aenda naye kufanya mambo fulani kule nyumbani. Kwa sababu mimi nimemfuma hapo juzi.
Wewe binti, njoo mara moja.
Leo tena mimi na wewe.
Sio leo tena. Leo tena hicho kipindi bwana. Hebu sogea tuzungumze bwana wewe. Eh? Binti, hebu njoo bwana tuzungumze mawili matatu.
Tena we mzee ushaanza mambo yako.
Ah, sikiliza, sio kwamba nimeanza. Sikiliza nikwambie, unajua sisi wazee ndio tunaotunza. Achana na wale vijana wanaokudanganya danganya wale bwana.
Kuhudumia kitu gani? Umenigombanisha mimi na mpenzi wangu hadi dakika hii. Hatuna uelewano hata kidogo. Yaani hatuna uelewano. Kisa wewe. Unatafuta nini?
Ah, huo ugomvi wa kazi gani bwana wewe? Eh? Sisi wazee ndio tunajua kulea bwana. Eh?
Kulea kitu gani mnaharibu mahusiano ya watu?
Mahusiano mtakuwa yale bwana. Eh? Tulia, sisi tukuhudumie. Wewe una shida gani? Eh?
Sijapenda. Sijapenda kabisa mambo unayofanya.
Shemeji, habari yako shemeji?
Wewe kijana, hebu nyamaza. Unakuta watu wanaongea baba yenu unaita shemeji, una akili wewe?